Familia walijua kwenye huko?
E, walikuja kujua. So baada ya kutafuta kila mahali, I have my cousin ambaye pia alikuwa anafanya huku Nairobi Central Motors. Akasema, Joseph, kuna rafiki yake wala ambaye ninajua, kuna mmoja anatoka area ya Nyeri ama huenda walienda huko sijui. Sasa bro akakuja akatravel. Unajua ametembea Mombasa, wapi, everywhere.
Yes. Akikutafuta.
Moja zote alitafuta, police station zote hapa Nairobi alitembea karibu zote, Mombasa yote. Basi akakuja mpaka Nyeri.
Mombasa. Nyeri sasa.
Akakuja mpaka jela, akauliza, akapokelewa, akauliza, mimi naitwa fulani, kuna ndugu yangu alipotea huko nyumbani na tuko tunatafuta, huenda alikamatwa, na kuna rafiki yake anatoka area hizi. So tumekuja kuuliza kama anaweza kuwa huku.
Ako huku.
Wakachukua kitabu wakaangalia, wakasema anaitwa nani? Akasema anaitwa Joseph Wafula. Asi wakafungua kitabu wakasema huyu Joseph Wafula wameenda koti asubuhi, kama unaweza fika koti ako huko.
Ai.
So ile furaha yenye ndugu yangu alikuwa naye kusikia nimeenda koti nimepatikana pale kutoka King'ong'o prison, Hata hakuwait gari matatu, Aliuliza tu hapa koti ni wapi, wakamwambia teremuka tu hivi, ukiamuka hivi ni hapo juu, ulisia hapo juu.
Umepatikana. Mpaka kotini. Ali.
Hata alitembea kwa miguu, yaani hata haoni kama magari zinapita, sababu kusikia ya kwamba niko huko.
Alifurahia.
Juu ilikuwa ime take time wakinitafuta mpaka nyumbani, hata wamesema sasa huyo eh?
Nilikuwa imemaliza miezi kama ngapi? Ilikuwa imemaliza miezi kama ngapi?
Nini, nilikaa kitu 4 to 6 months ndio wakanipata.
Kai.
So
Na hiyo time kesi ilikuwa almost kuisha.
Ilikuwa imeisha. Sasa siku hiyo anakuja ndio ninahukumiwa siku hiyo, na tena alinipata tayari nilikuwa nimesomewa judgment.
Ay, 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 ay.
So tuko katika cell, waiting cell ya sasa tunangojea gari kuje tupeleke jela. Bas, sasa akauliza, wakasema Joseph Wafula yuko na sukucha umuonee jela sababu tunataka kwa transport. Akasema tafadhali, ninaomba tu hata kama ni sekundi moja tu nione kama ni yeye, sababu tumetafuta huyu ni mtoto wetu, tumemtafuta sahii ni 6 months.